Na funga yako itakuwa ya muda gani?
Nadhani ni siku chache tu, ila nikishamaliza basi nitakwambia. Mimi nachoomba tu wewe kuwa mvumilivu tu.
Vivi, nina maombi yangu binafsi. Ni siku chache tu nitamaliza. Limwanaume lenyewe sasa. Hata muonekano harina. Afu linaliniingia. Nafanya kulionelea huruma tu.
On my side, on my side.
Mimi na changamoto sana kwangu ndugu yangu. Na nyumbani na changamoto kubwa ambayo sijui nasolve vipi. Naomba unisaidie kaka.
Kuna nini blaza, una shida gani?
Yaani jambo lenyewe ni la aibu sana unajua. Kwa maana ni nashindwa hata kujua nikwambiaje.
Ficha malazi, kifo mumbua. Kwa hiyo unaweza kuniambia kama unaweza kukusaidia basi mimi nitakusaidia.
Ni kuhusiana na ndoa yangu kaka. Ndoa yangu inakwenda kuanguka. Nashindwa namna ya kuiokoa. Yaani ni hivyo ndugu yangu.
Ushaanza mambo yako. Shemeji ameshakufumania nini? Mama michezo yako mimi naijua.
Yaani ni bora imekuwa hivyo. Ningejua ni namna gani naweza nikasolve. Hayo mambo yanaongeleka, lakini hili ni kubwa sana kaka. Tena ni la ndani mno. Na mpaka mimi nafikia hatua kukwambia wewe ujue ni mtu wangu wa karibu na mtu ambaye anakuamini sana ndugu yangu.
Ndio niambie sasa kama naweza kukusaidia mimi nikusaidie.
Ni kuhusiana na mambo ya chumbani kaka. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda, nguvu zangu za kiume zinazidi kabisa kupotea ndugu yangu. Yaani nashindwa kabisa kupiga mambo. Sasa hii ni hatari. Sometimes mke wangu anashindwa hata kuridhika, yani nashindwa kumridhisha shemeji yako. Basi imekuwa ni jambo kubwa sana linanikosesha amani, makelele ndani hayaishi, shemeji yako anaongea sana. Na kweli ukiangalia ni haki yake kwa sababu mimi ndo mwanaume wake. Mwanangu nawaza.
Sasa naomba nikakwambia, mbona kitu simple sana.
Simple.
Simple kinoma. Kwa sisi wazee wa kuzingatia yenu. Nitakupa dawa ambazo tunatumia wauni tukikutana na mishangazi. Ili tuzingatie ngozi zetu vizuri. Mimi nadhani nitakusaidia sana.
Hiyo dawa ni namna gani? Na haina madhara yote?
Unataka kuniambia hilo tatizo limekupata baada ya kutumia naye madawa?
Hamna, lakini si unajua madawa ya nguvu. Anyway, hizo dawa zinafanyaje kazi?
Acha uoga mzee. Si umeona sasa? Kama una nguvu za kiume hauna tu. Mimi nitakupa dawa leo. Utaenda nyumbani na utameza. Baada ya lisali moja itaanza kufanya kazi vizuri. Na utafanya vitu vyako fresh kabisa.
Ukiniambia unanigia dawa siku ya leo afu na sijui nini, wewe ni bora sasa hivi mimi nimeze hapa hapa, nikifanya mimi kunyoosha tu ndugu yangu. Sasa dawa meze nyumbani tena tatizo kaka ninalo huku.
Punguza pressure mwanangu. Kwa mfano nikakupa dawa, alafu ukamkuta shemeji katoka ama Simba anacheza. Uone kama itakusumbua.
Abeli, utanipa dawa utazidi kupiga kelele.
Mama, kama sio aibu ya mwaka hii na utu uzima wako huo, kweli unapigwa tena na kitoto kama kile.
Yaani nakwambiaje Flora? Sitaki kumuona tena humu ndani. Akija mabegi yake atayakuta pale nje. Asije akaniua bure.
Kwani shida kitu gani mpaka Inapelekea mnapigana hivi.
Hayo ni mambo ya ndoa, siwezi kukwambia wewe.
Kweli Mungu anajua kuumba na kuwapa watu bahati zao. Na kijana kama kale chenyewe kananielewa bure, bado hapo hapo kanajikuta anojishizniga.
Raji, nikuulize kitu.
Shemeji, nini tena? Wewe unajiona kabisa hapo unakula. Maliza kula kwanza, mambo mengine endelee.
Sawa, najua ni muda wa kula, ila na swali moja tu nataka nikuulize.
Haya, niambie nakusikiliza.
Du, ndo ukubali ukiwa umenikazia sura hivyo? Haya bana, ila usinikazie sura hivyo.
Umeona sasa mambo yako. Ndio maana mimi nakwambia wewe kila siku akili yako mimi naijua.
Basi, ila Raji, naomba lakini usinifiche. Una mahusiano na Vivi kweli?
Umeona sasa shemeji? Yaani akili yako muda wote inawazaga mapenzi tu. Hakuna kingine unachokiwazaga. Haya, ukishaniuliza hilo swali litakusaidia nini?
Wewe nijibu tu, kwangu lina maana kubwa sana.
Ni mpenzi wangu ndio. Ila
Unajua sheria ya kula unatakiwa unakula kimya kimya. Wewe sasa unapiga makelele mpaka nyumba saba nakusikia.
Ehe, umepata ajali ama?
Mama, nimekutana na vibaka barabarani, ndio wamenishambulia hivi.
Kwa hiyo hao vibaka walikuwa wanasubiri upite ndio wakushambulia ama?
Kwa hiyo mama, ina maana uniamini au?
Yaani wewe umeshawahi kuona kwenye mtaa wetu kuna mtu anakabwa mchana kweupe?
Ndio ameanza leo. Alafu mama, mtu amekuja ameumia, badala ya kumpatia huduma ya kwanza unaanza kumchamba.
Sikia, yaani huyo ambaye amekufanyia hivyo amekuonea huruma. Yaani angekukata na hilo libichwa lako lingekuja linaning'inia hapa.
Mimi nilikuwa nimeshiba, ndio maana nilikuwa napiga naye story, ila kwa sababu wewe umekuja, basi utampa kampani.
Wewe sasa ulivyokuwa na kasura kapole, majibu yako nachoka mimi.
Hivi nyie mbona mnapenda sana kulumbana? Afu na wewe si ndio umesema kwamba mtu akiwa anakula anatakiwa kula kimya kimya. Haya, wewe inakuwaje unamuongelesha mtu ambaye anakula?
Basi kula dada yangu. Alafu wewe Raji unajiendekeza sana, muda mwingine unapunguza hicho kisilani chako.
Rozi, unataka nini kingine kutoka kwangu? Kama ni macho, tayari nishakuwa kipofu. Haya basi, unataka nini kingine? Roho yangu au?
Yaani wewe mbwa utajuta kunipiga, na nakuhakikishia sitokuacha salama.
Na mimi pia nitakutafuta. Wewe subiri nipone. Tutajuana tu. Na kuhakikishia hili.
Mwanangu, ina maana huyo kahaba ndo amekupiga kiasi hicho? Hivi kwa nini wewe unamng'ang'ania yule mwanamke?
Mama, naomba nipeleke katika hospitali kubwa. Maana nahisi jicho limetoboka, maana kanichoma na kalamu.
Amekutoboa jicho?
Matias, uliniambia umehamia hapa. Kumbe ulinidanganya. Haya, hapa ni kwa nani?
Epi mama? Eh? Ndio kwanza umefika, hujakaa ushaanza kunanga na kusimanga watu kweli?
Oh, na wasimanga. Siku njema.
Epi. Tafadhali naomba uketi mara moja. Ujue tu nilichokuitia, then utaondoka.
Haya, nimeshakaa na wasikiliza.
Ah, hapo sasa kimbelembele kimeisha, kimebaki kiburi. Ila ukiacha hicho kiburi hicho, utakuwa mtoto mzuri sana. Haya, msikilize bosi basi.
Okay, sawa, nakusikiliza. Kuna shida gani?
Epi, ujue ni mwanamke mzuri sana, lakini maneno unayoongea hayaendani kabisa na uzuri wako.
Ah, na vimacho vyake sasa vilivyo vizuri.
Okay, Matias, nakuomba utupishe mara moja nizungumze na Epi, then nitakuita.
Basi kaka Sipa, mimi nipo nje. Mkinihitaji kwa chochote, mimi nipo.
Okay, nakusikiliza. Ila angalizo, make sure kitakachoongeleka hapa kisihusiane kabisa na tulichoongea mara ya mwisho.
Epi, mazingira tu ndo yamebadilika, lakini jambo ni lile lile. Epi, mimi nakupenda sana.
Sipa, unataka nitumie lugha gani ili kwako iwe rahisi kunielewa? Ama unataka nitumie Kigiriki ili unielewe?
Hapana mrembo, usiseme hivyo. Mimi kukupenda wewe sio kosa.
Una kingine ama ni hayo tu?
Mimi sina nia mbaya na wewe. Niko tayari hata kwenda kwenu kanitambulishe. Punguza jazba Epi wangu. Mimi nakupenda sana na natamani wewe wangu wa maisha. Please nakuomba.
Hivi nadhani nakutania sio? Siku njema.
Baada ya mke wangu. Mbona umelala mapema hivyo, unaumwa?
Hapana, nasikia tu uchovu tu.
Ah, baby hilo. Yaani ninachokiuliza ni kulingana na kuona umelala mapema na sio kawaida yako. Sasa sijajua yani mwili wako una changamoto yoyote au uko sawa kabisa.
Hapana, niko sawa. Uchovu tu.
Ah. Kaka Sipa, naona upo chapchap, hujataka kuchelewesha mambo. Vipi, mmetumia kinga au mmeenda tu kavukavu? Hapo mdomo tayari ushatia kufuli hapo.
Kweli? Okay.
Sasa hapa nakunywa hii dawa, baada ya dakika kidogo tu nitakufurahisha. Yaani leo utajuta wewe.
Sasa mke wangu, mimi niko sebuleni hapo kama dakika 50 fulani hivi. Baada ya hapo nitarudi humu ndani. Nina shida na wewe.
Sawa, unavyoenda huko sebuleni, mimi naumwa tumbo la period. Alafu pedi zangu zinaenda kukata, kwa hiyo naomba niongezee nyingine.
Unaumwa nini?
Nipo kwenye siku zangu.
Nilipokuona mwanzo moyo katulia, ukanipa kuamini tena. Tulipopishana machoni kaona mwisho wa safari wewe ndiwe nyota. Nilipokuona mwanzo moyo katulia, ukanipa kuamini tena. Tulipopishana machoni kaona mwisho wa safari wewe ndiwe nyota.